Mjukuu wa msanii mkubwa wa reggae duniani Bob Marley, Zuri Marley, alijibu swali ambalo aliulizwa kuhusiana ni wasanii gani ambao angependa kumuona babu yake Bob Marley angefanya nao kazi kama angekuwa hai, na wasanii hao aliowataja wote wawili wanatoka Nigeria, ni wasanii wenye asili ya Nigeria na si wengine bali ni Fela Kuti pamoja na Burna Boy. Mahojiano hayo yalifanyika red carpet wakati wa uzinduzi wa movie mpya ya Bob Marley One Love, na mjukuu huyo wa legend wa mziki wa reggae hakusita na kumtaja Fela Kuti kwa sababu Fela Kuti alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na harakati kama za babu yake Bob Marley. Mziki wa Fela Kuti ulikuwa umejaa ujumbe kwenda kwa jamii, kwenda kwa viongozi wa jamii kuhusiana na hali ya maisha ambayo ilikuwa inawakabili raia wa Nigeria wakati huo. Fela Kuti alitumia mziki wake kuwa kama sauti ya wanyonge. Fela Kuti alitumia mziki wake kuwa kama burudani kwa wanyonge, na hivyo kumfanya mwanadada huyo kumwona Fela Kuti anafaa kuwa moja kati ya wasanii ambao wangestahili kufanya kazi na marehemu babu yake Bob Marley. Lakini pia alimtaja Burna Boy kwa sababu Burna Boy pia mziki wake una itikadi kama ambazo alikuwa nazo Bob Marley. Mziki wake ulikuwa umejaa burudani, lakini pia mziki wake ulikuwa umejaa sauti za wanyonge ambao walikuwa wakililia haki yao kutoka kwa viongozi wa nchi wa Nigeria kwenye masuala ya rushwa, afya pamoja na hali ya kiuchumi. Mjukuu wa Bob Marley Zuri ana appreciate mziki anaotengeneza Burna Boy pamoja na mziki ambao ulikuwa unatengenezwa na Fela Kuti, na mimi naamini kama watu hawa wangekuwepo na wangetengeneza kazi hizo, basi zingekuwa ni moja kati ya kazi ambazo zingesikilizwa zaidi duniani kwa sababu ya aina ya mziki wanaotengeneza na ujumbe ambao wanauweka kwenye mziki huo. Usisahau kusubscribe, kulike na kufollow PMTV ili uendelee kuwa kwanza kupata habari za burudani, michezo na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.